Karibu Mnakaya TV.
Kuelekea kilele cha Simba Day ambacho kitafanyika siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 2023, ambao ni siku ya Jumapili hii ya wiki hii, na leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 2023. Siku leo rasmi Simba SC imeweza kuzindua hamasa zake katika eneo la Buza Kanisani jijini Dar es Salaam, na ambaye aliyezindua hamasa hizo ni afisa habari au weza kusema MENEJA wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba SC, huyu ni Ahmed Ally, ambapo aliweza kuambatana na viongozi mbalimbali ikiwemo mwenyekiti wa Simba SC ambaye ni Mangungu. Mzee Mangungu naye aliweza kuwepo na baadhi ya viongozi wa Simba SC, ambapo picha unazoziona hapo hizo ni hamasa ambazo mashabiki wa Simba waliweza kukutana katika uwanja wa Buza Kanisani, eneo la Buza Kanisani, ambapo wameweza kufanya hamasa zao na sherehe za hapa na pale, ikiwemo kuzindua mambo mbalimbali, ikiwemo masuala ya mashabiki kufurahi, ikiwemo masuala ya hapa na pale kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi kwa ujumla. Na pia waliweza kuchagiza maneno ya hapa na pale. Mfano, mwenyekiti wa Simba SC Mangungu aliweza kusema kuwa wamejiandaa vizuri na pia wanaomba muda si mrefu wanaiomba serikali kwa ajili ya kuongeza uwanja wa Uhuru, ambapo ameweza kusema kuwa Benjamin Mkapa itajaa, hivyo na Uhuru pia ihusike. Ndiyo maneno hayo ambayo ameweza kuyasema, na afisa habari ameweza kusema baadhi ya maneno kuwa wameiba mchezaji airport siku hiyo, waliomuiba mchezaji huyo airport, ambao ni utani kidogo, ambao walioiba mchezaji huyo atakuwepo siku hiyo ya tarehe 6. Ndio hayo baadhi ya maneno ambayo wameweza kuyasema viongozi hao. Mnakaya Online TV imeweza kukuletea matukio hayo kama unavyoona pichani, mashabiki wakiwa na mavaibu, wakiwa na furaha kwa ajili ya siku yao maalum. Naam, kuelekea siku ya tarehe 6 mwezi wa 8, ndivyo hivyo rasmi Simba Day au wiki ya Simba imeweza kuzinduliwa siku leo, ambayo wiki yote mpaka Jumamosi matukio mbalimbali yataambatana, ikiwemo swala la uchangiaji wa damu, mashabiki wa Simba kwenda kufanya kazi sehemu tofauti tofauti, ikiwemo kufanya usafi sehemu mbalimbali, kutoa misaada ya hapa na pale katika vituo vya hapa na pale, ikiwemo mahospitalini na vituo vya kulea watoto halikadhalika, na pia kuwa tayari na kuweka bendera kwa ajili kuweka bendera mpya kwenye matawi yao kwa ajili ya kuwa tayari rasmi na kilele cha Simba Day ambacho kitafanyika siku ya tarehe 6 ule mwezi wa 8. Mnakaya Online TV imeweza kuletea matukio yote ambayo yameweza kuendelea kwa siku leo, ambapo wameweza kuzindua rasmi hamasa, hafla na sherehe za wiki ya Simba. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hicho kitu cha kiungwana. Pia usisahau kucomment, kushare na kulike. Aliyekuletea maudhui haya na kuiandaa na kuyakamilisha ni Majaliwa Mnakaya kutoka Mnakaya TV.
Karibu Mnakaya TV.